Industry ya forex trading ni kitu gani ambacho kinakukwaza au kinakukera endapo unapokiona kwa watu wengine wanakifanya hicho kitu?
Nafikiri scamming. Sipendi mimi mtu anapotapeliwa. Naumia. Baadhi ya wateja wangu akiniambia na kuscam, yani naweza nikakasirika sana. Kwa sababu nimejaribu na najaribu na sio tu nimejaribu, nafikiri I'm the purest guy. Yaani sitamani kujikuza, ila naweza nikasema one among of the honest people, naweza nikajisema kama na mimi nako pia nina hofu ya Mungu sana. Naweza nikaambia if kama ningetamani kuscam watu, nafikiri ningescam pakubwa sana. Japokuwa sasa nikiangalia, kwa sababu umeshakuwa kwenye game, unajua kabisa kwamba scamming industry hapa, huyu janja janja, huyu anaweka hichi, huyu anafanya hichi. Sasa ni moja kati ya part nako pia you can't, huwezi ukalaumu. Hata sasa hivi ukiniuliza majina naweza nisikwambie. Ni kwa sababu tu ya kwamba kila mtu ameamua aifanye kwa sehemu yake. Nako pia kuna muda naweza nikaona sio scamming, kwa sababu wewe ndio umejipeleka huko. Wewe ulitakiwa uanalyze factor, kwa nini umeenda? Sasa wewe ndo umeshawishika na hayo maisha, wewe ndo umeshawishika na hivyo vitu. Sasa kwa nini ulienda? Naweza nikawapa tu advice ndogo ya kwamba before you go anywhere, analyze factor vizuri kabla ya kwenda. Huyu legitimacy yake ipoje? Matokeo yapo. Ngoja ni test kufanya naye kazi kidogo, ngoja ni mtest kwenye vitu fulani until you make decision to go somewhere. So scamming is the thing ambayo kidogo inanifanya niwe uncomfortable.
Unahisi scamming ndo kitu ambacho kinapelekea industry ya forex trading isiheshimike kabisa?
Kuchafuliwa kwa jina. Isiheshimike kabisa. Kwa sababu hebu piga mahesabu, huwezi wewe ukapeleka sehemu fulani dola zako alafu zikapotea bila sababu za msingi, alafu mwisho wa siku uiamini hiyo biashara, alafu wewe mwenyewe ndio umeisikia biashara una wiki.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa hata trustfully inakuwa imepungua sana. Ya, nafikiri na hizi Ponzi schemes zilizokuja ngapi ngapi hapa zimefanya industry kabisa sasa even the trust from the industry ipotee. Japokuwa Mungu ni mwema, kwa ndio maana sipendaji kushawishi watu. Na mimi nawaambia today I will tell you this. Hii biashara sio ushawishi. Huwezi ukagain chochote kile kwa kumshawishi mtu. Apart from scamming. Yaani kwenye scamming then it's okay, unaweza mkamshawishi mtu ili alete hela. Hii biashara haina ushawishi. Ndio maana hata mimi mwenyewe tu utanikuta kwenye all of my videos naelezea tu setup, naelezea trade, naelezea hichi. Wewe ukiona kwamba you are interested of knowing more, then utakam. Utasema bwana guys. Ndio maana many of my messages ambazo nazipata, bro, nimeona kitu unachokifanya nimependa, unaonaje ukanifundisha? Ndio naweza nikamwambia bwana, mimi kwenye program ya ufundishaji nimeiweka kwa mfumo huu. Lakini sio kama njoo nikufundishe for what? Kwa sababu si benefit chochote kwa kukushawishi wewe kuja kwangu. So nafikiri hivyo vitu.
Nataka pia uzungumze kitu kimoja kwa mtazamo wako wewe, ili mtu aweze kufanikiwa kwenye forex trading anatakiwa afate vitu gani?
Nimekumbuka leo anasema kunywa maji sana, kunywa maji. Sijui nini kimekuja akilini mwangu. Ila naweza akasema on trading knowledge is power.
Yeah. Okay.
Watu wanaizungumzia hii sentensi wanafikiri yaani watu inawatoka tu mdomoni kiutani utani, but deep down inside that is the biggest issue in this industry. Knowledge is power. Bwana, mimi naweza nikakwambia leo hii nikaenda pale Kariakoo nikakwambia nenda kanunulie vitu duka hili, nenda kauzie duka hili. Ukifanya hivyo kila siku unatengeneza milioni 1. Hela mtaji hapa. Na kweli ukaenda kununua duka hili, ukafika duka hili kweli ukauza. Bro, ndo ushatoboa. Lakini sasa wewe hilo duka ulikuwa unalijua? Hapana. Sehemu ya kuuzia ulikuwa unapajua? Hapana. Ila kuna watu ni millionaires just only simply waliambiwa wafanye moja, nenda kafanye na hii mbili, na wakafanya exactly kile. So knowledge is power. Ukipata knowledge ambayo kweli inafanya matokeo, you will see dramatic changes in your life. So nafikiri knowledge ya kwanza, ya pili patience, ya tatu principle.
Umegusia sehemu ya knowledge, ukasema knowledge is power, na nowadays ukipita kwenye mitandao ya kijamii kuna traders wengi sana Unakuta huyu anafundisha hivi na ameshare kitu hiki, huyu anafundisha kile.
Anafundisha kile.
Sasa hicho kitu naona kinakuwa kama kinamchanganya mtu yule ambaye anataka kuingia kwenye industry.
Mtu
Kwa hiyo inapelekea mpaka watu wanaanza kujump jump, wanatoka kwenye strategy hii kwenda kwenye strategy nyingine.
Wala strategy nyingine sifanye nini.
Yeah, wewe kwako wewe hili limekaaje?
Na mimi ni mwanga wa hicho kitu. Na mimi nimetokea huko huko kwa sababu watu wengi walikuwa wanazungumza, wanafundisha hichi, wanafundisha hichi, na mimi nimetest sehemu nyingi. Mentors wengi sana. Mimi sasa hivi big traders wote ni marafiki zangu, lakini walikuwa ni mentors wangu. Yani kuna kipindi ambapo mimi nililipa ada kwao kwa ajili ya kusoma. Sucrose kabla sijaenda pale kuwa naye, mimi nilimpa ada. Nilipia, nikachukua, nikanunua, nikatoa mpaka copy trade, mpaka tumefanya vitu vingi before mimi kuwa hata partner. Kujump jump kupo kwa kila beginner, every newbie lazima tu utajump jump. Kwa sababu haujapata mtu wa kukwambia fanya hichi, usifanye hichi, fanya hichi, usifanye hichi. Na leo naweza nikakwambia katika vitu ambavyo kama upo kwenye beginning stage na still bado your mindset haijatulia sehemu moja, naweza nikasema jitengenezee mfumo. Andika list ya walimu ambao upo nao, anza kuanalyze factor zao, wafuatilie mmoja mmoja baada ya mwingine, ana advantage gani na validity yake ipoje. Anza kuanalyze factor katika ufundishaji, katika wanafunzi waliowatoa. Kama ikiwezekana dig more, tafuta wanafunzi waliowatoa, wapigie simu, waulize, ongea nao, measure ile bwana, elimu inayotoka hapo kweli ina matokeo. Nafanya backtesting za kutosha before paying for mentorship, hata at least subscribe VIP zao, angalia namna wanavyo trade, kwa sababu tunachokitamani ni matokeo. Kwa naweza nikasema kwamba if you follow that, at least unaweza ukapunguza kale kamzigo cha nanili cha jump jumping.
Okay.
Sasa na ile jump jumping ni kitu cha kawaida, kwa sababu kama hamna mtu unajua, at least hata tunaweza kusema UDSM wanafundisha kitu fulani. Sasa na hivi academy ni zipo chache sana Bongo hapa. Kidogo mtandao ndo upo kama vile ndo space ambao watu wanaweza wakapata nanili. So tafuta mtu ambaye ametulia na academy yake, nenda pale kamsikilize, angalia jinsi wanachokifanya, then if you see your sense kitu kama cha kweli tu, hata mwenyewe tu unahisi hichi ni cha kweli, then get in. Hamna complication nyingi, japokuwa tumia muda wako mwingi kufanya research rather than just jump and get in, au kuvutiwa tu na vitu fulani vichache unaingia. Yeah. Do your research.
Ukiachana na fedha na uhuru wa kifedha, mafanikio mengine ambayo umeyapata kupitia forex trading ni yapi?
Connection.
Okay.
Kuna watu ambao nafikiri wamekuwa msaada mkubwa sana kwa sababu tu ya forex. Nilikutana nao nikawafundisha, ghafla tu wakawa marafiki, and then kwenye majukumu, kwenye mambo mazito ambayo yalinitokea mengine backside siwezi nika ya discuss, ilikuwa tu ni simu moja afu akarahisisha mambo. So forex imenipa connection kubwa kubwa, ya kubwa kubwa kweli, yeah.
Huko nyuma ushawahi kukata tamaa maybe au kufikiria kukata tamaa?
Sinaga habit ya kukata tamaa, japokuwa kuwa disappointed, yes. Kuna mahali nilikuwa kuwa disappointed to the maximum ya kwamba hivi nafanya nini, yeah. Japokuwa kukata tamaa, hii sasa hii ni personality ya mtu. Sio wote lazima tuwe wafanya biashara, na hicho kitu unatakiwa ukielewe. Mimi kuna video moja bwana, sijui kama nitaipata kwa haraka ili nikuonyeshe, ila ilikuwa inakatisha tamaa, na kweli inakatisha tamaa serious, kwa sababu jamaa mmoja aliulizwa kwenye interview, try not, sio kila mpambanaji, yeah, sijui ipo sama, yeah, hii hapa.
Life advice.
Yeah.
What's your life advice?
Life advice. Just because you don't give up doesn't mean you will make it.
What's your life?
Sasa hii ni huwa sana.
Yeah, actually, yeah.
Yeah, yani sio kwamba eti ukate tamaa eti basi ndo utafanikiwa.
Utafanikiwa.
Ah, jamaa anaongea, maybe wanaongea kwa utani, japokuwa it's a serious matter. Sio lazima wote tutoboe kwa forex. Sio lazima wote tutoboe kwa kuuza nguo. Sio lazima, kila mtu ana nyanja yake. Japokuwa unatakiwa ujaribu kila nyanja kujua we mafanikio yako yamekuwa settled wapi.
Yeah, kwa hiyo
Hiyo video imenikumbusha kitu kimoja. Siku chache zilizopita nilikuwa nimekaa na Mujuni ya wakati tunazungumza akaniambia kwenye maisha, kwenye kitu kinachoitwa mafanikio kuna juhudi alafu kuna bahati. Hivyo vitu vikiungana kwa pamoja ndo unafanikiwa.
Yeah, sure.
Ndo hiyo video ndo imenikumbusha hicho kitu.
So huwezi ukasema tu juhudi juhudi, unaweza uka show up every day after then. Kwani ni mara ngapi watu wamekaa makazini miaka 6 na still bado hawajapandishwa cheo, na ni wafanyakazi wapo vizuri vibaya? Yaani haimaanishi ya kwamba mlinzi anawahi kila siku, anakazia na nili eti ipo siku atapanda cheo atakuwa mfanyakazi wa ndani. Yaani kuna ndio maana nasema juhudi na bahati. Hiyo sentensi inauma hata mwenyewe personally. Jamani guys, msiumie, hata mwenyewe iliniuma, ila muda fulani tu ndio maana nimesema jamani, kama huna bahati muombe Mungu akupe bahati. Ndio maana nimesema jamani, Mungu kwanza kwenye haya mambo, ili unapoleta juhudi zako Mungu atie kambaraka fulani. Yaani lazima fulani yaani lazima bwana, lazima kuna namna inatakiwa ifanyike ili uweze ukatoboa. Kwa hiyo sio kila mtu atatoboa kwa forex. Mafanikio yapo sehemu nyingi nyingi. Mimi kuna watu ambao nakaa nao hapa, kiasi wanachotengeneza, mimi ninachotengeneza mwezi mzima, wao wanakitengeneza ndani ya siku moja, alafu hawafanyi hata forex. Kwa hiyo yani kuna muda tu I'm just humble like, nikikaa nao tu nikiwaona mtu anaonyesha account balance ambayo is not even my dream, yani it's like something beyond my dream. Account balance yake ni hela ambayo mimi hata kama nikitrade miaka 5 naweza hata nisifike. Kwa hiyo sio kila mtu atatoboa kwa forex. Alafu biashara anaifanya ukiisikiliza, so ukaangalia so naweza nikasema yeah.
Nataka nikuulize swali la kizushi. Kwa mwezi unaweza ukawa unatengeneza kiasi gani?
Hiyo siwezi. Sasa naweza nikakwambia afu mkaona ndogo, afu nikakwambia ukaanza ukaiona kubwa, ila naweza nikaweka makadirio, nasema kwamba sijui sometime 50 plus and some round numbers.
No.
Round numbers ambazo good month ilienda 100 kuna muda ambao unafeel unasema hiyo hiyo nazungumzia ni profit na. Kwa hiyo unashukuru Mungu kwa ambacho anakufanyia.
Unaweza ukasema ndogo, mimi nilivyozisikia mapigo ya moyo yamebadilika.
Sasa bora. Ndio maana it's not appropriate. Sishauri mtu sana. Tena hasa unapoanza hivi vitu na vi keep disclose kwa sababu naona kama vile sometimes mtu anaweza akakuona mkubwa sana, au kuna muda ukaonekana mdogo sana, na kuna muda mwingine ukaleta impact ya kuwatia tu wengine pressure, by which is not a good thing. So just hand by yourself. Alafu kuna muda mwingine unaweza ukazungumzia sana kipato chako, watu wanaokuomba wakawa wengi.
Wakawa wengi.
So it's much better tu ukavifanya kila kitu inside. Na naweza nikawashauri, if you are a beginner in trading, umeanza kupata profit zako, don't say anywhere. Just enjoy your money. Ukianza kuongea ndo wataanza kuomba, kwa sababu pesa ukianza kuitangaza lazima watu wataanza kuja. So it's not a good thing. Na mwanzoni ukianza na hiyo pressure kubwa, familia inaweza ikarelax ikaona si ana hela, ngoja tu relax. So yeah, just let's keep it secret.
Kuna namna unapata tabu na umaarufu uliokuwa nao sasa hivi?
Yeah, sometime. Japokuwa nipo na mindset ya I don't care, japokuwa sometime I care. Kuna namna ya mavazi fulani sitaki, siwezi nikatembea nayo. Kuna vitu fulani siwezi nikavifanya, yani public. Kwa kuna namna umaarufu wako pia una kazi. Sometime ni mzuri, sometime ni mbaya sana. Yeah, lakini nako pia unakutana na watu wengi sana ambao sio real. Yani connection nyingi ambazo unaziona kabisa kwamba huyu rafiki kumbe mtu anatabasamu tu kwa nje kwa sababu tu ya ule umaarufu.
Ni mtu gani ambaye yani akiwa na hivyo vijitabia tabia hawezi kuwa rafiki yako?
Mimi yani nishanusa betrayal. Si haiwezekani. Na kuna standard tu nishajiwekea, nishaona kabisa kwamba mtu akifanya hichi kitu fulani ni kama sense of betraying me.
Lazima kila mtu anayekuwa kwenye circle yangu nimeshamuona, siongei, lakini japokuwa nishamtafakari sana kichwani. Tena nikikaaga mimi na my brother hadi tunamdiscuss kabisa huyo mtu ya deep down. Kuna fulani namuona anakusogelea vipi? Yani unamdiscuss afu baadaye unasema "Ah, mwache tu hang around us, why not?" Japokuwa ni ngumu sana. Ni ngumu sana ni kunikaribia. Waga kuna kuta fulani nimeziweka kwa sababu watu kuna muda fulani walikuja fake wengi alafu wakaondoka, alafu sasa vidonda vinavyokuwa kuna muda sasa unaanza kuwa makini kuchagua.
Wakaondoka.
Na mimi naweza nikawaambia watu circle uliokuwa nayo kuwa makini sana kwa sababu ina determine future unaokuwa nayo. Ukiwa na watu wengi sana wanaokunyonya huwezi ukaenda mbele. At least kaa na watu ambao humnyonyi hakunyonyi, mpo mpo tu. It's much better kwa sababu yeye ndo atakwambia kabisa kwamba usifanye hichi, fanya hichi. Na akikwambia hicho kinatoka moyoni. Yeah.
Sir Samuel ni mtu wa aina gani?
Mpole. Mstaarabu. Yeah. Sipendi kelele. Basi tu mtu na maisha yake, simple guy.
Yeah.
Watu ambao wamekaa na mimi wanaweza wakanielewa kwamba I'm just simple, I'm just living the life. Naweza nikakaa chini nikala wali maharage, nikakaa chini nikala wali ugali kisamvu. Naweza nikaishi yale maisha yote yale without even complaining. Yeah.
Ushawahi kutumia kilevi chochote?
Hapana. Sio mlevi kabisa. 10 over 10. Why unaniuliza hilo swali? Why?
Eh? Ah, unajua nimekuuliza hivyo kwa sababu kwenye maswali kwenye the way jinsi ulivyokuwa unajibu maswali mengi ulikuwa unataja sana Mungu, Mungu, Mungu.
Ah, yeah.
Kwa hiyo nikawa natamani kujua.
Naweza nikafikiria kwamba vijana, yaani katika vitu vya kuepuka ni vilevi. Addiction. Don't be addicted anywhere. Usiruhusu addiction. Yani, na vitu ambavyo mimi vinanipelekea kwenye addiction ni vitu ambavyo navikimbia vibaya mno. So nafikiri vijana epukeni addiction. Addiction ni kitu ambacho kinaweza kikakuzuia usimiti mafanikio yako. Unaweza ukasema tu ni na relax, una relax nini? Why you should relax? Unaweza uka relax kwenye different ways nzuri. Mfano kukaa beach sehemu kali, unakunywa juisi yako nzuri ya 20,000, umetulia sehemu fulani, umeshalipia sehemu yako 500,000 private. Yani kuna other enjoyment I think rather than just that issue. So sishauri wa vijana wengi sana waingie kwenye vitu ambavyo vinaweza vikawapelekea kwenye addiction. Nafikiri nako pia vijana wengi sana hawajafanya maendeleo kwa sababu ya addiction.
Okay.
Yeah.
Na kwako wewe unajua kwenye kijana wakati anapokuwa anajitafuta anakutana na changamoto nyingi sana. Mimi kwangu mimi naweza nikaiweka upande wa changamoto hasa ishu ya mahusiano. Ehe, unakuta mtu mwingine anakuwa yuko anapambana anajitafuta, alafu anakuwa na mahusiano pembeni ambayo na yenyewe anakuwa anamuumiza kichwa.
Yeah.
Wewe ulikuwa unaweza kuhandle vipi hichi kitu?
Yaani kijana usipende sana kujifananisha.
Mm,
Wa kwako atabaki kuwa wa kwako, ambaye sio wa kwako mwache aende.
mm,
Na usije ukamix biashara na mapenzi.
mm,
Haviendanaji hivyo vitu viwili. Naweza nikakwambia kuna vijana wadogo sasa hivi wa miaka 24, 25 wana girlfriend wa miaka 24, 25 nako pia.
mm,
Sometime unakuta girlfriend wake ni miaka 21, 22. Sasa unakuta girlfriend anakuwa approach na mtu mwenye miaka 35, 40 ambaye amekaa kazini, ana miaka 6, ana cheo kizuri, ana mshahara, ana marupurupu, ana mianya ya kupiga magepu.
mm, mm,
Sasa yeye haoni tabu akipiga gepo la 500,000 kumwachia, kumtumia tu mdada 100,000 from nowhere. So anajua kesho atapiga gepu jingine au atalipwa mshahara, anasubiria kitu fulani. Alafu akimuita kama njoo nitembelee, anaingia jamaa kapanga nyumba ina vyumba vitatu, ana gari Crown kapaki nje, fanya nini.
mm.
Sasa mwisho wa siku girlfriend wako akija akikuangalia, anaanza kukufanya kama vile kukucompare, anaanza kukuomba 200,000. Bro, huna, kama huna just say it, sina, mimi napambana. Kama hakuelewi huyo sio wa kwako. So stop comparing. Comparing too much unajiput kwenye pressure ambayo you shouldn't just be there. Kwani why you are introducing yourself in the pressure ambayo unanili?
Umelijibu hilo swali kwa uchungu sana. Ushawahi kuexperience hicho kitu?
Na kuna baadhi ya watu wangu wa karibu sana nimewaona wakiteseka kwenye hiyo situation.
Mm,
Hichi ilinikera, yani kuna muda Unajaribu kumwambia, "Wewe bro, amka, vipi?" Yaani kama huwezi acha, why you are pushing yourself too much providing there? Just chill. Kwa sababu mimi nisha witness kuna watu ambao anampa girlfriend wake 10 million, 30 million without even thinking, lakini ukiangalia bank balance ya yule jamaa, milioni 10 ni sawasawa kama vile ametoa change. So stop comparing, stop comparing yourself. Even in life, stop comparing. Just hustle yourself like alone. Maisha yangu ni haya, rizika, endelea kupush yourself, climb ladder taratibu, lakini usi climb, usije ukapanda ngazi na pressure, utaanguka, alafu mwisho wa siku hutakuja kuinuka tena, sababu you are trying to compare yourself, unapambana huko na wewe una provide same amount, lakini mwisho wa siku yeye ana provide same amount, hiyo amount without pressure. Wewe una provide with pressure, na una provide with pressure, unakuta huku nyuma kuna familia, kuna nani, kuna huyu, kuna yule. Mwisho wa siku unajikuta ya kwamba maisha yako kama vile unaharibu because of something. Sometimes I can say ya kwamba haya mambo hayafosiwi, yanakuja tu automatic. Bado inaonekana hilo swali umenielewa sana.
Ya, nimekuelewa vizuri kwa sababu ni changamoto ambazo vijana tunapitia sana ya kwenye maisha ya kawaida.
Ah, it's true.
Wewe unahandle vipi biashara na mahusiano?
Sometimes I'm too busy in business. Sasa ndio maana nasema the right one will stay always.
Okay.
Naomba muda. Yeah. Anahitaji muda. Lakini japokuwa sometime she should understand where you are going. So mwisho wa siku unampa muda and then huo muda unazalisha nini? Kwa sababu sana sana kwa wale watu ambao wana majukumu mazito. Kuna watu wengine wamekuwa lucky, wamezaliwa kwenye familia baba na mama wafanyakazi au baba na mama wafanya biashara, hela iko nyumbani, chakula sio matatizo, kila kitu kipo solved. Huyo mtu kweli ukimwomba muda una haki. Sasa sababu everything is there. Yeye ana kazi gani nyingine? Sasa kuna wengine ambao unakuta asipofanya hichi hivyo vingine. Japokuwa anasemaga sijui kwenye mahusiano eti kama eti hakunaga ubize, we ubize upo. Ubize upo. Ukimkuta mtu ambaye anajielewa kabisa, ubize upo. Na concentration inahitajika sana 100% kwenye biashara until umefikia kwenye level ambayo sasa unaweza ukasema sasa hivi sasa naweza nikatafuta muda wa kufanya mambo mengine. Lakini kama unaona kabisa muda wako, yani biashara ina umuhimu sana kuliko mapenzi, nafikiri sometimes just sacrifice. So it's worth it, it's worth it by the way. That's why sometimes we just sacrifice, put mapenzi pembeni, kazi kwanza.
Nje na forex business ni biashara gani nyingine ambayo Sir Samuel ameinvest huko?
Ni nyingi. Zingine non disclosure.
Okay.
Kuna baadhi ya maduka, kuna baadhi ya viwanja, kuna baadhi ya, naweza nikasema zingine tusidisclose. Nazifikiria nasema kwamba lakini wote ni wapambanaji.
Yeah. Inaonekana experience ni kubwa sana kwenye biashara. Unajua kwa nini nimekuuliza hilo swali?
Yeah.
Nimekuuliza kwa sababu nataka kujua leo hii kuna mtu ambaye anataka kufanya biashara lakini haelewi afanye biashara gani.
Gani? Yeah.
Yeah. Wewe binafsi unapofanya machaguzi ya biashara huwa unaangalia vigezo gani?
Naangalia faida. Ina hela, inaleta faida.
Faida.
Mwanzoni nilikuwa nafikiriaga passion, lakini biashara haina mahusiano na passion. Dada yangu, kaka yangu, don't get into business kwa sababu unapenda kufanya kitu fulani. Passion yako, yani passion na biashara ni vitu viwili tofauti. Yani don't include your passion in business. Kama ina profit then do it. If it haina profit, even if it's your passion, just don't do it. Always kama unafanya basi fanya ukiwa una backup plan. Ndio maana unakuta mtu akishakuwa tajiri ndo anaanza sasa kugawa misaada, anafanya. Huwezi ukagawa misaada wakati wewe mwenyewe huwezi kujisaidia. So build yourself first, then find passion later. Ukianza na faida kwanza, utajikuta kuna vitu vingi umeshavi take care, then sasa ukisha sit by, sasa ndo unaanza kufanya passion. Ndio maana unakuta rich people wengi sana wanafanya vitu vya kijinga. Unahisi ujinga? Ile sasa ndo muda wao sasa wa kufanya their passion. Yaani ndo huo muda sasa yeye anaweza akachukua, mbona mama fulani anafanya? Huyo mama ana chakula cha mwaka mzima, Nyumbani kwake kuna kila kitu, watoto wake wako international, ada zinakuwa teke. Yeye sasa ana uwezo tu wa kujisikia afanye hicho kitu, lakini wewe unatakiwa kama kijana ambaye unaanza utafutaji, umechukua hela sehemu fulani au umepewa hela, tafuta biashara ambayo unaona kabisa nikiweka hela hapa, hela inakuja hapa. Inaweza ikawa ni nguo, unaona kabisa jamani, soko langu hili hapa, wateja wangu wa hapa, unaingia. Umeona kabisa just don't do. Mimi bwana, mimi niko vizuri sana kwenye upishi. Sasa unaona kabisa mtaa uliopo hausapoti kufungua mgahawa, eti unafungua tu, mama nataka niwekee mgahawa hapo nje. Akuwekea hapo nje, mwisho wa siku unakuja unafeli, hasara kubwa. Ni kwa sababu tu ya passion. Don't do something that you think, do something that you research on.
Kuna swali jingine ambalo nimetamani nikuulize, ila japokuwa nahisi naweza nikawa nagusa pia kwenye biashara na imani za watu kidogo.
Haina shida. Naam.
Yeah. Nowadays kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu kwamba mtu akiona mambo yaende anaamini automatically amerogwa. Akiona hivi haviendi anaamini kuna mkono wa mtu pale, maybe unakuta ndo anakimbilia kwa hao wachungaji wetu wa kileo.
Sure. Sure.
Unaona, unaenda kule anaombewa, anatumia magharama mengi sana.
Unaombewa.
Wewe kwako wewe hii imekaaje?
Mimi naweza nikasema Mungu ni mweza wa yote. Mungu yupo mbinguni anamsikiliza kila mja wake. Hauhitaji kupay for anything kwa ajili ya kusikilizwa na Mungu. Naweza nikamwambia vijana ya kwamba hakuna msaada mwingine zaidi tu ya Mungu wa mbinguni. Na Mungu anasikiliza maombi ya dhati. Na maombi ya dhati ni maombi ambayo upo sehemu ya peke yako, private place. Piga magoti, mshirikishe Mungu. Mchungaji au ni mtu wa kumtumia message au kumpigia tu simu, baba, na kushirikisha jambo langu. Unapowakilisha maombi ya wengine na la kwangu basi liunganishe. Yule ni kama supporter tu wa kushirikisha kiimani. Tafuta wazazi wako, kama wazazi wako wako kwenye dini, tafuta wazazi wako washirikishe. Wewe mwenyewe binafsi nenda chumbani, jifungie, jiwakilishe binafsi kwa Mungu. Naweza nikasema mambo ya upande wa pili yapo. Kuna wengine ambao wamejaribu tu kukandamiza usinyanyuke. Sasa hii ni nguvu ya kiimani ambayo unatakiwa uishinde kiimani. Huwezi ukaishinda kwa nguvu za kawaida. That's why namwamini Mungu sana. Na sitamanigi sana kuongelea upande huo wa pili kwa sababu naweza nikasema kwamba si kila mtu yanamkuta. Yeah. Na sio kwamba kila muda ambapo hufanikiwi ni kwa sababu ya upande wa pili. Kuna muda mwingine upande wa pili ni wewe. Yeah. Sasa don't put your mistake. Ndio maana nasema kwamba huwezi ukafungua biashara ukaiweka sehemu ambayo haina wateja, afu una expect wateja, afu haina wateja, unaanza kusema kama fulani anakuroga. Yani just don't put your assumption. Sehemu ambapo fulani anakuroga ni hela zinaingia ila uzioni zinaenda wapi. Hapo sasa unaweza kusema hebu ngoja kwanza, wait a second. Mbona hela zinaingia afu sizioni zinaenda wapi? Huo muda sasa kaa chini na wewe, piga budget, weka vitu vyako vizuri, mshirikishe Mungu. Mungu, naomba hela zinapoingia basi naomba ziweze hata zikatulia, punguza matatizo, punguza majanga, sifanye. Sasa mambo mengine tu ni ya kiimani. Lakini huwezi tu ukaniambia from nowhere unaanza kusingizia shetani, shetani. Unakuta wewe mwenyewe tu you mismanagement yourself. Sometimes even myself I'm telling myself. Kuna muda nilikuwa natumia hela vibaya mno. Ajikuta hivi hela imeenda wapi? Kama ilikuwa ni milioni kadhaa hapa benki, zimeenda wapi? Lakini nikikaa chini kila kitu najiona kabisa nilituma hela hapa, nilituma hela hapa. Yeah, na mismanagement. Kaa chini, anza kujistructure. Japokuwa kuna muda mwingine ukiona matatizo yanazidi, mkimbilie Mungu, lakini ukishamaliza kumkimbilia Mungu tafuta mtu mzima mwenye hekima, kaa naye chini, mueleze jambo lako, mtu ambaye unajua kabisa huyu anaweza akanisikiliza na akanishauri. Sio kila mtu akumkimbilia akushauri. Na watu ambao sio kila mtu mzima, na hii sentence ngumu. Ila si kila mtu mzima mwenye mvi ana hekima. Kuna wengine walikuwa makondakta wa daladala nako pia wame, I'm sorry, okay. Yaani naweza nikasema tu ya kwamba nako pia kuna wajinga wanazeeka.
Oh,
So yani wewe mwenyewe si kuna washikaji zako tu unajua kabisa hapa hapa hamna kitu.
ni kweli.
Sasa na yeye pia atakuwa na mvi. Sasa sio kila sehemu tu unaenda kuomba ushauri. Kuna wengine watakudiscourage, kuna wengine watakupoteza. Alafu utathink kama mtu mzima fanya kushauri. So yeah.
Mambo ya Mungu yapo, imani ipo. Kuna wengine kweli wanafanyiwa vitendo ambavyo sio vyema, lakini naweza nikasema kwamba tu jamani, Mungu ni mweza wa yote, mkimbilie, ila sometimes sio kila kitu ni upande wa pili. Anza kujichunguza wewe mwenyewe binafsi.
Yeah, nataka tuzungumzie kuhusiana na Kings Capital. Yeah, Kings Capital actually huu ni mwaka wangapi tangu imeanzishwa, imekuwa established?
Yes. Kings kama Kings au ofisi? Kings kama Kings ina mwaka sasa hivi.
Ina mwaka. Na ofisi?
Na ofisi ina 6 month.
Wow. Yeah, nimeona mmekuja na hii project ya ni Daddy's Tour. Yeah, hii project imelenga nini hasa?
Hii Daddy's Tour tu ni kwa sababu tulikuwa tumekaa sana Dar es Salaam. Na nafikiri wengi sana ambao wanafanya seminar ni mabroka. Sasa tukasema why academy zisifanye seminar? Kwa sababu wengi sana wanakimbia nafikiri gharama za kuendesha semina, kwa sababu nako pia semina ni bure, huwezi ukawachaji watu. So nafikiri watu wengi sana hawawezi kufanya zile charity. Lakini Kings tukasema bwana, tumeshawahudumia watu wa Dar kwa sababu wao ni rahisi kufika tu hapa ofisini. Kwa nini tusiwatembelee watu wetu wa mikoani? So tukasema kwamba okay, let's prepare just a tour. Tuwaguse watu waliopo mikoani, watuone, walikuwa tu wanatusikia, watushike mikono, watusikilize in live, watuone, tuwafundishe. Ndio maana Daddy's Tour ilikuwa ni tunaenda tunafanya seminar, tunashinda hilo eneo kwa wiki nzima kukaa na watu kuwafundisha. So ilikuwa tu sio tu kwenda tu pale one day one. Tulikuwa tunaenda tunakaa tunatulia. Yeah.
Na mmeplani kufanya mikoa mingapi?
Hapa mpaka sasa hivi tuna mikoa minne kama sikosei. Arusha ambao tayari Arusha, tutakiwa tuende Zanzibar, Mbeya, Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam.
Yeah. Okay. Basi brother, ujue maswali ni yako mengi, lakini kwa leo naomba tuishie hapa kidogo, tukutunzie muda wako, ila tunashukuru sana.
Haina neno shehe.
Naamini mtazamaji huyu ambaye ametufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuna vitu vingi sana amejifunza kupitia kwako.
Amen. Amen.
Yeah, kwa hiyo nikualike tu usiache kusubscribe na kuna kitu kimoja, mitandao yenu ya kijamii pamoja na mawasiliano.
Kwa sababu unaweza tu ukaingia Instagram ukasearch Sir Samuel au ukasearch Kings Capital, utakutana nayo. Ukiingia Google search tu Kings Capital utakutana nayo. Ukiingia hata ChatGPT nako pia ukisearch Kings Capital utakutana nayo.
Yeah.
Kwa hiyo ukienda tu Kings Capital Tanzania, Kings Capital Tanzania unatupata mtandao wowote ule. Karibuni sana.
Na anayetaka kufika ofisini?
Tupo Mbezi Beach hapa. Njia rahisi tu, sema tu unakuja Mbezi Beach kwa Zena. Ukifika kuna jengo kubwa la Mbezi Beach Plaza. Ukifika tu pale kuna yadi ya magari, kuna vibango vingi pale, Comfort Inn, sijui Royal Oven. Ingia tu na hiyo barabara unanyoka tu moja kwa moja. Ukikutana tu na Bapishado utaona tu bango kubwa hapa limeandikwa Kings Capital. Japokuwa unaweza ukachukua mawasiliano yetu kwenye website yetu ya Kings Capital, ukapiga simu, ukaelekezwa tu ukafika mpaka hapa kwa urahisi.
Yeah. Bwana brother, nakushukuru sana.
Shukran sana Chief. Karibuni sana.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Haina neno guys, shukran.
Yeah.
Haya.